Tuko kwenye kijiji cha utamaduni hapa ni Buturwa. Leo kama Shinyanga Royal Tour tumeamua kutembea. Moja kati ya maeneo ambayo tumeyatembelea ni eneo la viwanja hivi vya makumbusho ya utamaduni wa Msukuma, na tuko hapa kama wana Royal Tour Shinyanga. Tunajivunia utalii wa ndani, tunajivunia kila ambacho kinasababishwa na matumizi ya uhifadhi wa rasilimali za maliasili na mazingira, na tuko na wananchi, tuko na maafisa kutoka serikali. Katikati kabisa tunaye Masala. Masala, umefurahi nini kuhusiana na tunachokifanya leo, hasa hususan leo ni siku ya uhuru wa Tanzania, lakini Tanganyika mwaka 61?
Ya, mi nimefurahi sana kwa sababu kwamba yani jambo hili limeadhimishwa kwa wananchi kutembelea vivutio mbalimbali vilivyo ndani ya mkoa wetu, na pamoja na hayo.
Afisa tarafa, wewe ni mmoja kati ya maeneo yako ya utawala ukiwa kama gavana wa eneo hili, unafikiri ujumbe hasa wa kwako ni nini kuhusiana na siku hii ya uhuru wa Tanganyika, lakini yale yote ambayo tunayafanya ambayo yana reflect maadhimisho haya ya uhuru?
Mimi kwanza kwa majina naitwa Neema Mkandala, mimi ni afisa tarafa Shinyanga. Niwahimize tu vijana wenzangu tutembelee vivutio. Ukiangalia wakati tunapata uhuru mengi hatuyajui, lakini ninachowahimiza tu kwamba tuendelee kutembelea vivutio. Vivutio ni vingi. Tumetembelea leo, hii ni mfano tu, lakini nimuombe tu mkurugenzi wetu wa manispaa ya Shinyanga kwamba hivi vivutio tulivyovitembelea leo aendelee kuvitangaza. Kuna sehemu nyingi za kuwekeza. Wawekezaji wanaenda mikoa mingine badala ya kuja hapa Shinyanga. Mfano kama hapa tuko kwenye uwanja wa utamaduni wa Zainab Telack, waje hapa kuwekeza. Vivutio ni vingi kule, tumetoka Ning'wa kule, maeneo ni mengi. Kwa hiyo niwahimize tu jamani, vijana wenzangu pamoja na wawekezaji popote mlipo, karibuni Shinyanga.
Asante sana.
Maeneo mengi ya kuwekeza yapo.